Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mfuatiliaji wa channel yetu, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha una subscribe na like na kushare katika channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watazipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na mafunzo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyasogeza hapa kwako. Kusubscribe ndo mpango mzima, kwa sababu utakuwa mwanafamilia halisi wa JAhctive TV. Na sasa tunakusogezea taarifa kutoka Jangwani, taarifa ya kambi ya Young Africans ambayo inaendelea pale Avic Town jijini Dar es Salaam Kigamboni, na yote hii ni maandalizi ya msimu mpya wa 2022 2023, kambi ikiwa pale hii leo ikiwa ni siku ya nne, mazoezi yakiwa yanaendelea kwelikweli kwa kasi ya juu na wachezaji wakionekana na morali ya kutosha kuelekea msimu mpya wa kimashindano. Kama tunavyofahamu kwamba Young Africans msimu unaokuja watakuwa na mashindano si chini ya mashindano manne ama matano, na ni kwamba basi wameendelea kuweka kambi pale kujiandaa na hiyo michuano mingi ambayo watashiriki ikiwemo ligi kuu ya soka ya NBC, lakini Azam Sports Federation Cup, bila kusahau pia ngao ya jamii ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa na mchezo ambao una kombe la ngao ya hisani, lakini pia klabu bingwa barani Afrika na mashindano ya kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo michuano itakuwa ni mingi, na Young Africans msimu uliopita wameweza kutoa makombe yote matatu ikiwemo ngao ya jamii, lakini ligi kuu ya NBC na kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa maandalizi yanaendelea pale. Nyota pia wa kimataifa ambao wameingia kambini kwa ajili ya maandalizi hayo wameonekana kuwa chachu katika kikosi cha Yanga kwa wachezaji wale ambao walikuwepo awali na wakiendelea kufanya vyema zaidi, mazoezi ambayo yanaendelea kumfurahisha kocha Profesa Nasruddin Nabi pamoja na Cedric Kaze, wakiendelea kufurahia mengi zaidi ambayo yanafanywa na wachezaji katika kambi hiyo Avic Town jijini Dar es Salaam. Swali kubwa lilikuwa ni kwa nini mastaa wengi wamekwisha onekana, lakini Fiston Kalala Mayele ambaye ndiye top scorer wa Yanga kwa msimu ulioishia hajaonekana akiwa na magoli yake 16. Hasa wengi wakaanza kupata taharuki kweli kweli, labda tayari ameuzwa Kaizer Chiefs kama ilivyokuwa tetesi hapo awali, ama atakuwa ameenda wapi? Lakini hili nalo limeweza kupatiwa ufumbuzi. Tukumbuka awali kabisa Young Africans walisema Kaizer Chiefs hawawezi kuchukua mchezaji kutoka Yanga, bali wao ndo watachukua mchezaji kutoka Kaizer Chiefs, na tumemuona pia Lazarus Kambole akisajiliwa mshambuliaji huyo kutoka Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini. Sasa Mayele lilibaki ni swali kubwa kwa mashabiki, lakini pia kwa wananchi kuuliza kwamba Fiston Mayele yuko wapi, ikiwa ni kipenzi cha wengi, akiwa ametikisa kweli kweli kwenye msimu uliopita, hususan katika staili yake ya kutetemesha ama kutetema. Ni staili ambayo ilivuma sana katika msimu ulioishia, kwa hiyo wengi walijaribu kuhoji kwamba yuko wapi Fiston Kalala Mayele. Lakini katika hili basi ni kwamba siku ya jana Fiston Mayele aliwasili katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere pale jijini Dar es Salaam kwa ajili basi ya kujiunga na timu ili kuendelea na mazoezi katika kikosi cha Young Africans. Mambo yalikuwa ni sintofahamu kwelikweli, iliibuka mara baada ya kuto kumuona Mayele wakati kikosi kikiwasili kambini na wachezaji wengi wakionekana wanaendelea kufanya mazoezi, lakini swala la Mayele kuto kuonekana kambini lilizua gumzo. Sasa hatimaye amewasili na tayari ameendelea kusema kwamba yupo tayari kabisa kwa mazoezi, lakini kuhakikisha basi anaendelea kufanya kile ambacho kitaipa burudani timu hiyo. Mayele atashirikiana na mastaa mbalimbali ambao wamesajiliwa kunako kikosi hicho kama vile Bernard Morrison, lakini pia Lazarus Kambole, Stephen Kiazizi pamoja na Gail Bigirimana na Joyce Lomalisa ambao ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kwa upande wa washambuliaji hivi sasa Mayele atakuwa bega kwa bega na Lazarus Kambole pamoja na Gail Bigirimana naye Stephen Ki Azizi, ambao hawa ni viungo washambuliaji lakini wanafanya poa zaidi watawakiwa katika eneo la ushambuliaji. Tutaraji Yanga itakuwa nzuri zaidi kunako msimu unaokuja. Bado tunaendelea kuifuatilia kambi ya Yanga Avic Town jijini Dar es Salaam. Tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanafanywa na mastaa katika kikosi hicho. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu mbalimbali. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.